Hello. Honestly, we don't know too much about this team. We have some little bit information, but even they don't play now. We're starting and it's a new season, a new game. But hopefully, I think it's a good team. We respect a lot, and we will see what happens tomorrow inside the pitch. But we don't have a big knowledge for the team. For the second question, yeah, the most important in football is to put the ball in the net. First game we did very well. We scored 2 goals. Second game, we missed chances, but it's football. It's our third game, competitive game we play. It's normally we are in a process to building this identity for the team, my style of play the game, but we will prepare, we will work, we have room for improvement, especially in the last third, in finishing, and I hope tomorrow we can be more clinical, we can score goals. Very good pressure, positive pressure. It's a responsibility to play for this jersey, to play for this fan, and for a big club how is Young African. But pressure is not because it's normal. A big team must play every year in international competition, and we have the mandate to be the most high possible in this competition. And for sure, for Yanga is a goal to achieve something in the Champions League. I think it's a big wish for fans, for management, for staff, for players, everything to do well in Champions League. But we are a professional and we must manage the pressure now to get in the good side.
Kesho mko ugenini lakini mko nyumbani dhidi ya Asas Djibouti Telecom. Kwenu mnaingia namna gani wachezaji?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mambo yetu salama, kila kitu kikaja katika hali nzuri, na ni advantage kwetu sisi wa Tanzania na kwa Yanga kwa ujumla, kwa sababu mechi kama hii tunatakiwa tuanze away, tunachezea uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tuna imani kwa mchezo wetu wa kesho utakuwa mchezo mzuri na mashabiki wajitokeze kwa ujumla, tutawafurahisha wananchi kwa kuwa mchezo uliopita tulipoteza. Mazuri mwalimu ameona na mabaya ameona, ameyafanyia kazi, na imani mchezo wa kesho utakuwa bora zaidi kwetu. Kwa upande wangu ni nafasi nzuri na ni fursa nzuri kwa sababu ni dream kubwa ambayo imetimia na kucheza mashindano haya pia hususan kwa sisi ya vijana wa Kitanzania ni ndoto kubwa na proud na hicho kitu. Kwa na imani kwa ukubwa wa Dar es Salaam Yanga Africa nitafanya kile kitu ambacho kinastahili na ni bora zaidi. Sisi hatumdharau mtu kwa sababu mpaka timu inacheza Champions League ni timu bora zaidi. Kwa hiyo tunapokutana katika hatua kama hii, ina maana katika ligi yao wameonekana kule ni mabingwa. Kwa hiyo hatutaweza kuwadharau, tutacheza ile mechi kwa serious na maelekezo ya mwalimu ili mradi tuweze kupata matokeo na kuwafurahisha wananchi. Kwa upande wetu wachezaji tumepata maelekezo ya mwalimu kwa sababu sisi hatuwajui ila wao wanaijua Yanga. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa nzuri. Wao ndio itabidi wajifunze kupitia sisi kwa sababu kwa msimu uliopita kimataifa Yanga ilifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wana rekodi nzuri ya Yanga, kwa sisi hatuwafahamu. Kwa sisi tuichukulia serious ya mechi, haijalishi watakuwa wazuri kwenye upande upi, sisi tupo tayari kuwakabili kwa njia yote.